Naam, bado tunaziangazia taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea na kuzungumzwa na wadau wa michezo hapa nchini, lakini bado tumejikita kunako michuano hii ya NBC Premier League iliyopo hapa Tanzania na ikiendelea kuchezwa, lakini mchezo mwingine ambao utacheza majira saa 10 ni Mashujaa hawa watakuwa wanawakaribisha Mafande JKT Tanzania katika ardhi ya pale Kigoma, mkoani Kigoma tuseme hivyo. Nikukumbushe tu kwamba Mashujaa mchezo wa kwanza ulicheza away wakafungwa na JKT Tanzania goli 1-0. Sasa Mashujaa na wao wamesema kwamba ni mchezo ambao wanahitaji kulipa kisasi na kuweza kuongeza kupiga hatua kunako msimamo wa NBC Premier League ambao wao ni kama wanaonekana hawajaridhishwa na nafasi ambayo wapo nayo kunako msimamo ule wa Tanzania wa NBC Premier League kunako michuano hii ambayo inaendelea kutimua vumbi. Nikukumbushe tu kwamba Mashujaa hapo nafasi ya 14 wakiwa na mazao 18, lakini kunako JKT wapo nafasi ya 13 wakiwa na alama zao 19. Tofauti wao ni kwamba JKT amecheza michezo 19, 18, wakati Mashujaa wao wamecheza michezo 19, lakini kwenye tebo wametofautiana alama moja, 19 kwa 18. Nani ataenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu? Je, Mashujaa watalipiza kisasi kama wanavyosema wao? Wazee wa mapigo na mwendo, nipo hapa na mchambuzi wangu Beni. Mashujaa kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya mechi nne, alama takriban kama sita wameweza kuziokota,
Mechi nne no alama mechi nne wameokota karibia almost alama tisa, Kwa sababu kwenye mechi nne Wameshinda mechi mbili, wameshinda na Dodoma Na Geita Gold.
tisa. wameshinda mchezo mmoja wakadraw michezo mitatu. Geita.
Wakashinda na juzi ile mchezo wa juzi dhidi ya Namungo bao 1-0, na nyuma yake walikuwa wametushatoka sare dhidi ya Kagera Sugar na nyuma yake vile vile kwashatoka sare dhidi, yes, walikuwa ni KMC Kaskosei, walikuwa shatoka sare.
Okay.
No.
Naam, hebu tuangazie mchezo huu JKT dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika mkoani Kigoma.
No, sio KMC waliotoka sare dhidi ya EF.
Dhidi ya EF, yes.
Ya. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo wameokota karibia alama 8 kwenye mechi nne za nyuma
ambazo wamecheza, maanake hawajapoteza mchezo wowote, wameamua hawataki kushuka daraja.
mchezo Wako vizuri.
Tutazame mchezo huu JKT ambao kimsingi wametofautiana mchezo mmoja, lakini pia wanafuatana kunako msimamo wa NBC Premier League 19 kwa 18, lakini Mashujaa ana michezo 19, lakini huku JKT yeye akiwa na michezo 18.
Msimamo.
Mchezo huu utakuwa na ushindani kiasi gani, Ben?
Utakwenda kuwa na ushindani kwa sababu timu zote mbili zinahitaji pointi tatu, kwamba JKT Tanzania wanataka alama tatu, Mashujaa wanataka alama tatu ili kujinasua. Unajua namna msimamo ulivyoutaja, ukichukua matokeo kuanzia mtu ambaye yuko nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 16, kila mtu yupo kwenye hatari ya kushuka daraja kutokana na uwiano wa point, asipokaa makini, kutokana na uwiano wa point ulivyo.
Asipokaa makini.
Kwa hata hawa Mashujaa tunaowatazama sasa hivi wanajaribu kujikakamua kutoka kwenye kule ambako waliko kusogea juu, walau angalau hata msimu ukiwa unaisha au kwenye zile mechi za mwisho ambazo tunaamini kwamba wao zina hamasa kubwa sana kuanzia nje ya mkoa mpaka, yani kuanzia kwenye timu mpaka mikoani huku yani mpaka kwa viongozi wa serikali zinakuwa zina hamasa kubwa. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa ni timu zote mbili zinahitaji kutumia nafasi ambazo zinakuwa zinazitengeneza. JKT sasa tunajua wanao watu ambao wanaweza kafanya hivyo, japokuwa na wenyewe ni maji kupa maji kujaa au trip shamba trip garage. Unaona zakakupa mchezo mzuri kwa dakika fulani afu dakika fulani wakapoteana. Kwa mfano mchezo wao dhidi ya Namungo walikuwa ni bora sana, lakini kuna wakati ulikuwa kama unaona wanapoteana, wanajaribu kuingia tena kwenye falsafa ya Namungo ambayo alikuwepo nayo. Tazama hata mchezo dhidi ya KMC, namna ambavyo walikuwa wanacheza, alikuwa unawaona kama wanaingia kwenye falsafa zao, baadaye wanatoka. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri sana ambao pengine wanaweza kafanya hivyo kwa upande wa JKT Tanzania, lakini kwa Mashujaa na wenyewe wana wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kafanya hivyo. Wamefanya mabadiliko makubwa ya uchezaji sasa hivi, naona kama kidogo Baresi ameanza kuitafuta rhythm ambayo siku zote kwa tunaizungumza kwamba ukitaka kuwa na timu ambayo ni shindani lazima iwe inacheza kwa mpango kazi umoja, ukiacha ile individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja ambayo inahitajika kuwepo kwa mchezaji.
Ili ije changanye na hiki ambacho mwalimu anakuwa anakitoa mazoezini, itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tunaamini sana makocha wa Kizanzibari wana namna ambavyo wanacheza, timu zao wanavyotaka zicheze. Asilimia kubwa sio timu za kufunga magoli mengi, ni mchezo wa kupossess, tufunge goli moja turudi eneo letu defense Na burudani ndani yake, alafu maisha mengine.
Na burudani ndani yake.
Na hicho kitu kipo kwa timu zote mbili. Sasa kwa upande wa Mashujaa wamekuwa na ubora huo. Ukitazama hata kwenye mchezo ambao wameshinda magoli mengi dhidi ya nani Geita Gold, Magoli 3-1, ni walikuwa wanacheza sana mpira ambao muda mwingi, yaani muda wanacheza kwa matukio kwamba tuna possess tuende tunapiga pasi fupi fupi tufike eneo la mpinzani tufanye tunachokitaka turudi kwenye eneo letu tukae tutulie.
Magoli 3-1.
Tazama hata mchezo wa mwisho dhidi ya Namungo, ukiacha ule wa EF dhidi ya Namungo.
Dhidi ya Namungo.
Ya ambao Ya baada ya EF akaenda kucheza na Namungo.
Namungo.
Tazama ule mchezo namna ambavyo wanacheza hizi mechi zote mbili, rhythm yao ni ile ile kwamba yani mpango kazi wao ni ile kwenye approach ambayo uko nayo ndio ile ile inayo wanaenda nayo. Kwa hiyo kwa upande wa Mashujaa mimi sina doubt na namna ambavyo wanacheza. Tulikuwa tunazungumza kwamba mwalimu anahitaji kufanya rotation kwa sababu ya maingizo mapya, na kitu hicho nadhani kinafanyika sasa hivi. Renat Lusajo hapo nafasi sana, anaanza Adamu Adamu, kuna muda anaanza unamuona anaanza na yule bwana mdogo yule ambaye ametoka Stand United ile ya Shinyanga ile Emmanuel Mtambuko, ndio anaanza eneo la katikati, lakini eneo la ushambuliaji, lakini eneo la katikati unaona ndo wale wale watu wakina Zuberi Dabi, utamkuta Bala Mapinduzi, utamkuta eneo la kushoto huko Mpoki Mwakinyuke, umeona. Kwa hiyo ni asilimia kubwa kikosi chake ni kile kile na wachezaji wamekuwa wakimpa faida kubwa sana.
Na ukitazama kweli JKT kisasi, ubora walionao JKT lakini na ubora walionao Mashujaa, kisasi kinaenda kulipwa kweli?
Kisasi kwa Mashujaa kisasi kinaweza kikalipwa, lakini kwa upande wa makocha, namna ambavyo wanacheza na trend ya matokeo ya timu zote mbili, kisasi mimi nakiona kama Mashujaa wakiacha kuridhika na kile ambacho wamekipata, wakitambua hapo ndipo kwa upande wa wachezaji kwamba wakitambua nafasi waliopo kwamba ni nafasi ambayo sio salama kwa upande wao, wanaweza kawa ni kisasi kikalipo, lakini wakiridhika au wakibweteka nayo matokeo ambayo wameyapata kwenye hizi mechi ambazo tulikuwa tunazizungumza huku nyuma, inaweza ikawa ni wakati mgumu kwa upande wao. Lakini JKT Tanzania upande wao inaweza ikawa ni mechi ngumu. Kwa nini? Kwa sababu wanakwenda kucheza kwenye maya ya mtu ambaye ana njaa ya point 3 ambayo ni Mashujaa. Licha kwa tunaachia dakika 90 zizungumze, lakini nadhani makocha wa pande zote mbili wanafahamiana kwa nyakati tofauti, wamekutana kwenye nini? Kwenye ligi kuu. Nadhani kwa msimu uliopita Bales alikuwa na wakati mzuri sana na akiwa na Tanzania Prisons, japokuwa alinusuru kubaki ligi kuu, lakini amekuja huko naona kama amekuja kuwa bora zaidi ya kula ambako.
Bana Benti, tukiwa tunamalizia kuangazia uchambuzi wa mechi hii. Mafande watupu wanakutana, lakini pia makocha wawili wa Kizanzibari ambao falsafa ni kama wazi inafanana. Nataka mimi unieleze, lakini pia mueleze na mtazamaji anayetufuatia kupitia Mawengi TV kwamba tutegemee kuona falsafa za Kizanzibari au falsafa za timu kama timu za kijeshi ambazo tumekuwa tukiziona zikicheza, lakini pia hapo hapo utanijibia kwamba safu ya ushambuliaji ya Mashujaa na safu ya ushambuliaji wa JKT ni safu ipi ambayo inaweza ikawa hatari zaidi kuliko safu nyingine, na ni maeneo gani ya kuchungwa haswa katika timu zote mbili ambayo mmoja kikaa vibaya anaweza kadhibiwa?
Kwa upande wa Mashujaa nadhani safu ambayo itakuwa ni ya kuchungwa zaidi safu yao ya ushambuliaji. Sasa hivi inaonekana kama kuna makali yameongezeka sasa hizi. Umeona namna ambavyo inacheza. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania ni kitu safu ambayo ni bora zaidi, hitaji kuchungwa zaidi ni eneo la katikati ambalo kama tunawazungumza kuna Triple H pale katikati, japokuwa mmoja sasa hivi ana injury, lakini kuna Triple H, Hassan Dilunga, Hassan Nasoro Maulid, kuna Hassan Kaparata. Umeona? Hawa watu watatu ni watu ambao wana cha kwanza wana creativity ya hali ya juu, cha pili ni wachezaji ambao wanacheza kwenye flow ambayo pengine timu ikihitaji kucheza pasi nyingi wana uwezo wa kucheza hivyo, na pengine labda timu ikihitaji kutumia mipira mirefu wana uwezo wa kucheza hivyo. Tunafahamu kuna Saidi Hamisi Ndemla ana uwezo huo wa kupiga mipira mirefu au pasi ndefu zikaenda, lakini kuna kama ni mipira mirefu tunafahamu uwezo wa Daniel Lyanga ukaa na mipira kwa akipewa pasi ana uwezo wa kudribble pasi moja mbili tatu akatengeneza shambulizi hatarishi. Kwa hiyo eneo la kuchungwa kwa upande wa JKT Tanzania ni eneo la katikati, ili kisiwe kitovu cha watu kama kina Sixtus Sabilo, watu kama Daniel Lyanga, mtu kama Mateo Anthony kwenda kwa na madhara eneo la mbele. Lakini kwa JKT Tanzania kwa Mashujaa kama nilivyozungumza ni ile eneo lao la kutengeneza magoli. Yani watu wa eneo wanalotetu sana Adamu Adamu na Barama Mapinduzi ni eneo la kuchunga zaidi pengine kuliko kitu chochote kile, kwa sababu hawa watu kutazama kwenye mechi mbili zilizopita kuna namna ambavyo wamekuwa na wanaleta madhara kwenye eneo la mpinzani, wana hatarishi fulani. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni maeneo ambayo yanahitaji kutazamwa zaidi kwenye timu zote mbili.
Naam. Sasa kwa upande wa falsafa tutegemee kuona falsafa za Kizanzibari au falsafa zinazotokana na timu za majeshi kama tulivyoshuhudia katika baadhi ya timu ambazo zinamilikiwa na majeshi.
Falsafa unajua hizi ni timu na hizi timu zinakuwa sasa hivi naona kama kuna mabadiliko yamekuwepo. Zikiwa championship zinakuwa zina askari wengi wa jeshi ambao wanacheza. Lakini sasa hivi zikipanda zinatafuta wachezaji wa kiraia. Tazama hata JKT Tanzania sasa hivi na wachezaji wengi sana ambao wanatoka kwenye hizi timu za kiraia wako pale wanacheza. Japokuwa maskari jeshi wapo lakini sio wengi, yani 70% unakuta au 80% wachezaji ambao wanatoka kwenye timu za kiraia. Kwa hiyo ile falsafa inaweza isiwepo kwa sababu wachezaji wenye kaliba ile ambao wanatoka na hizi timu za majeshi hawapo. Lakini kwa upande vile vile wa Mashujaa ndio kile kinachokizungumza. Wakati ligi inaanza walikuwepo kidogo na wachezaji ambao wanatoka kwenye timu hizi za majeshi kina Zuberi Dabi wale ambao walikuwa wamecheza kina Nemesha nani yule ambaye alikuwa Love Shooting Abraham Musa yule wao wamecheza sana kwenye hizi timu za majeshi. Kwa hiyo pengine wao wanaweza kuwa ni msaada, lakini sioni kwa kija na falsafa zile. Ila falsafa ambazo zinakuja ni zile nimezizungumza kwamba makocha Kizanzibari tunawajua namna ambavyo walivyo. Wanapenda mpira wa kukimbia sana, mpira wa pasi fupi fupi, kuposesi sana, alafu wanatembea kwenye ramani ya kutafuta wapi goli lilipo. Kwa hiyo mimi ninachokisubiria zaidi ni vitu viwili: falsafa za walimu kwenye mchezo husika, yani kwa watakachoki apply, lakini mbali zaidi Mashujaa naona sasa hivi kuna kujitoa zaidi kwa wachezaji kwa ajili ya timu kuliko upande wa JKT Tanzania.
Mimi ni Karibu Mashaka na Wala Fantastic wa Mawengi Sports nikiwa na mchambuzi wangu. Tumemaliza namna hii. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kwa taarifa zote mpya za kimichezo na pia za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.